Asili ya mtu asiyesamea dhambi maishani mwake, mtu huyo ni kuhesabu makosa ya wengine bila kujiangalia shida iliyo moyoni mwake, lakini ni kuhesabu makosa ya watu wengine. Mtu mbaya hawezi fanya urafiki na wengine, ni kujibagua tu siku zake zote. Mnafiki huyo siku zake zote, kumbe yeye ndo mbaya sana, mchonganishi katika familia. Mtu huyo ni mbaya sana.
Kama unasema hauna dhambi, wajidanganya. Kwa kweli hakuna mwenye haki hata mmoja. Kama ndugu akikukosea, lazima umsamehe.
Wewe unashindwa kusamea ndugu yako, acha
Kama unasema hauna dhambi, wajidanganya. Kwa kweli hakuna mwenye haki hata mmoja. Kama ndugu akikukosea, lazima umsamehe.
Je, wewe ndo unakamilika? Jiangalie.
Kama unasema hauna dhambi, wajidanganya. Kwa kweli hakuna mwenye haki hata mmoja. Kama ndugu akikukosea, lazima umsamehe.
Asiyesamea wengine hawezi samehewa.
Kama unasema hauna dhambi, wajidanganya. Kwa kweli hakuna mwenye haki hata mmoja. Kama ndugu akikukosea, lazima umsamehe.
Tabia nyingine ya mtu asiyesamea dhambi ni kuchochea chochea chini chini ili asijulikane kuwa yeye ni mbaya sana. Kazi yake ni kubebeshana mizigo na lawama, hata kuambia familia yake huyo isifanye urafiki na watu wengine, kumbe yeye ni mbaya sana. Kama familia nyingi zinashindwa kuelewana ni kwa sababu yake mtu mbaya huyo, lakini yeye ni kujificha tu bila kujulikana. Mtu mbaya sana, samea ndugu yako wewe.
Kama unasema hauna dhambi, wajidanganya. Kwa kweli hakuna mwenye haki hata mmoja.